Nikajikuta nimemuuliza yule bibi, mgogoro gani? Yule bibi akaniambia, au basi mjukuu wangu, kama umeshamjua baba yako ni jambo jema. Nikamwambia sawa. Nikataka kupiga hatua kuondoka, lakini nikasita. Nikajiambia inavyoonekana huyu bibi kuna mambo mengi sana anayajua kuhusu mimi, mama na baba yangu. Nikapiga hatua nikamsogelea zaidi yule bibi na kwenda kukaa karibu naye pale alipokuwa amekaa yule dada aliyeinuka na kuingia ndani akiwa analia. Yule bibi akaniambia, mbona unakaa? Nikamwambia nilikuja hapa kwa Mama Mbiku kwa ajili ya kupata taarifa kuhusu mama yangu. Nimegundua kuwa kuna baadhi ya taarifa naweza kuzipata kutoka kwako. Bibi akaniuliza taarifa gani? Nikamwambia hata hii ya mgogoro kuhusu baba yangu ni miongoni mwa taarifa nilizokuwa nazitafuta kutoka kwa Mama Mbiku. Yule bibi akaniambia, lakini si umeniambia umeshamjua baba yako? Nikakaa kimya kwa muda. Yule bibi akaniambia, umeniambia umeshamjua baba yako, sasa mbona unataka tena kujua kuhusu mgogoro? Nisikilize mjukuu wangu, mambo yaliyopita kuhusu wazazi wako usipende kuyajua, hasa yale ambayo hayana historia nzuri. Unaweza ukajikuta unajipa hisia chungu bila sababu. Nikamwambia najua, lakini imenilazimu kufuatilia sababu kuna taarifa za msingi nazihitaji. Bibi akaniuliza, kwani baba yako ni nani? Nikamwambia Riziki Fredi Swile. Yule bibi akaniambia, oh, Riziki mwanaume alimpenda sana mama yako yule sana, na aliishi kwa shida sana, lakini ni mtu mwenye hekima mno, bado yupo hai. Nikamwambia ndiyo, yupo hai. Kisha nikamwambia, bibi, tafadhali naomba tu unieleze kuhusu mgogoro unaohusu ni nani baba yangu. Huu mgogoro ulikuwaje? Ulisababishwa na nini? Na ni nani na nani walikuwa wananigombania? Yule bibi akaniambia, unajua mama yako alikuwa mzuri sana, na kwa miaka ile binti akiwa mzuri anakuwa ni kama malkia. Kila mwanaume alikuwa anataka kuonyesha uwezo wake wa kumkirimu na kumthibitishia kuwa atakapokuwa naye atafurahia maisha. Mama yako alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa gumzo kwa urembo pale kijijini. Kutokana na utajiri wa mzee Fredi Swile, mama yako akakubali kuolewa na mtoto wa tajiri Riziki, akijua maisha yatakuwa mazuri sana. Lakini wazee wa zamani walikuwa wakoloni, mali zao walikuwa wanazidhibiti wao wenyewe. Kwa hiyo mama yako akawa haoni raha na zile mali, na hapo ndio shida ilipoanzia. Akaanza vurugu za kisichana. Sasa akawa anarukaruka mpaka anakuja kupata ujauzito. Baba yako alikuwa ameshamfumania zaidi ya mara 5 na wanaume tofauti tofauti, na mara zote alizomfumania alimsamehe na kumchukua wakarudi nyumbani. Baba yako alipewa jina wakati ule, Babu Jinga. Jina hili lilikuwa maarufu sana kijijini, maarufu mno. Mzee Swila alikuwa akichukia sana kuona mwanaye anaitwa lile jina. Alikuwa hapendi mwanaye aonekane kuwa bwege kwa mwanamke.
Alikuwa anachukia sana na alifanya kitu cha ajabu sana ambacho kwa kweli ni cha ajabu sana. Kwa shauku nikamuuliza kitu gani? Yule bibi akaniambia, hapana, hicho siwezi kukwambia, siwezi kabisa, ni kitu cha kifamilia na ni siri, siwezi nikakwambia. Nikamwambia, sasa bibi, kwa nini uliniambia? Yule bibi akaniambia, ndio maana nilikutahadharisha, haya mambo ya historia za wazazi wako uachane nazo, najua sio mambo mazuri. Nikamwambia, kwa hiyo mgogoro ulikuwa ni kati ya baba yangu na kina nani? Yule bibi akaniambia, mjukuu wangu, hili jambo hebu tuachane nalo tu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nadhani sio sahihi kabisa wewe kuyajua. Nikushauri wewe endelea na maisha yako, yaliyopita si ndwele, hasa kama huyajui, wewe achana nayo. Nikawa nipo kimya moyoni, nikajiambia, kwani huyo babu yangu atakuwa alifanya kitu gani ambacho mpaka huyu bibi ameona hakifai kunieleza? Nikajiambia, yani ni bora asingeniambia, ningekuwa sijui, lakini amenieleza, ndio amezidi kunipa shauku. Yule bibi akawa yupo kimya na mimi nikawa nipo kimya. Yule dada aliyeinuka akiwa analia na kukimbilia chumbani akatoka, akarudi pale nilipokuwa nimekaa na yule bibi. Alirudi akiwa ameshika album ya kuwekea picha, akaniambia, humu kuna picha zako ukiwa mchanga kabisa, walipiga mama yangu na mama yako wakiwa na wewe. Yule dada akakaa pembeni yangu, akawa anafungua ile album, akaanza kunionyesha picha. Kweli zilikuwa ni picha za zamani za mama yangu na mama yake, na picha nyingine walipiga wakiwa na mimi nikiwa mchanga kabisa. Nikaangalia angalia zile picha, nikaona picha ambazo walipiga wote wakiwa na baba yangu. Yule bibi akasema, hebu hiyo album, hebu nione. Akasogezewa, akaishika, akawa anaangalia zile picha, akaangalia, kisha akasema, Grace alikuwa na picha zote hizi, hata hivyo anajua kutunza. Yule bibi huku ananionyeshea, akaniambia, huyu alikuwa ni rafiki kipenzi wa baba yako. Umeona huyu? Huyu ni baba yako, huyu ni huyo rafiki yake, huyu ni mama yako, huyu ni mama yake huyu ambaye ndiyo mama Mbiku, na hao wengine ni marafiki zao enzi za ujana wao. Huyu rafiki kipenzi sana wa baba yako alikuwa ni askari. Alikuwa anaitwa nani huyu kijana? Jina lake limenitoka. Huyu naye Yule bibi akanyamaza. Nikajiambia huyo askari sio huyu baba aliyenielekeza, Moses Chanyula, ambaye ameniambia nikamtafute Mburahati Madoto. Nikamwambia yule bibi, huyo askari alikuwa anaitwa Moses Chanyula. Yule bibi akasema, ewa, Afande Chanyula, kumbe unamjua, unajua habari zake? Nikamwambia hapana, nilimsikia tu baba akimtaja. Yule bibi kwa mshangao akaniuliza, baba yako ndio alikutajia huyu mtu? Nikamwambia ndio. Akaniambia, alikwambia nini kuhusu Moses? Nikamwambia hakuniambia chochote, aliniambia tu kuwa huyo alikuwa ni rafiki yake, rafiki yake sana. Yule bibi akasema, ila hapa duniani hakuna jipya, yote mnayoyaona sasa hivi hata zamani yalikuwepo.
Tofauti tu ni kwamba zamani watu walikuwa waoga, watu walikuwa na staha, na mambo machafu yote yalikuwa yakifanywa kwa usiri mkubwa, na watu walikuwa na vifua vya kutunza hizo siri. Sio siku hizi, hakuna siri kabisa. Nikamuuliza yule bibi, kwani unamfahamu nini au unajua nini kuhusu Moses Chanyula? Yule bibi akaniambia, hapana, nimeshakwambia mjukuu wangu, mambo ya historia kuhusu wazazi wako, tena historia za kabla hujazaliwa au wakati upo mdogo sana hujitambui, kama ni mbaya achana nazo, achana nazo kabisa. Yule bibi akainua mkono wake akampa yule mjukuu wake album, akamwambia, hebu rudisha ndani hii, haina kazi tena hapa. Yule dada akaipokea ile album akaipeleka ndani. Mimi nikamwambia yule bibi, bibi, mimi acha niende. Nimefurahi sana kujua kuwa angalau kuna watu wanaonijua vizuri bado wapo hai. Yule bibi akaniuliza, halafu umeniambia baba yako bado yupo hai, sio? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia okay, msalimie sana. Nikamwambia sawa, zimefika, nitamsalimia. Nikainuka nikamwambia kwa heri. Yule bibi akaniambia karibu tena. Nikamwambia asante. Nikapiga hatua nikatoka nje ya ile nyumba na kuondoka zangu. Nikajiambia hapa hakuna taarifa yoyote niliyoipata zaidi ya kuzidi kujipa maswali. Nikajiambia hapa acha tu niende Mburahati Madoto nikamtafute Moses Chanyula, pengine kwa kuwa yeye ni mwanaume na alikuwa ni rafiki mkubwa wa baba yangu, anaweza kunieleza bila kunificha chochote. Basi nikawa natembea kuelekea Mburahati. Kutoka pale Magomeni Kagera kuelekea Mburahati ilikuwa ni umbali wa kutembea kwa mguu tu, kwa sababu hakukukuwa na ruti ya daladala. Basi nikawa natembea kuelekea Mburahati. Nikiwa njiani nikasikia sauti ya kike inaita, Makumbi, Makumbi. Nikashtuka kugeuka, alikuwa ni yule dada, mtoto wa mama Mbiku. Nikasimama, akanikimbilia mpaka akanifikia. Nikamwambia naam. Akaniambia najua utakuwa unahangaika sana kumtafuta baba yako na kujua ni nani alikuwa baba yako halisi. Mama yangu aliwahi kunieleza kuhusu mama yako na jinsi alivyoingiza wanaume watano kwenye mgogoro wa mtoto. Aliniambia mgogoro ule uliisha kwa kila mwanaume kuambiwa kuwa mtoto sio wake, na mama yako ndiye aliyewaambia kwa mdomo wake ili kufuta mgogoro ule. Lakini mama aliniambia baba yako wewe halisi kama sio aliyekuwa mume wa ndoa wa mama yako, basi ni askari Afande Chanyula au baba mzazi wa mume wa ndoa wa mama yako Mzee Fredi Swile. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.